Wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, wewe ambaye umeokoka, huna hata baskeli, huna hata chumba, huna hata godoro, wewe una laana ya bibi yako, una laana za mababu. Kuna watu akili zao zimejengeka, kuna watu au akili zao zimejengeka, akimwona mtu anafanya kazi sehemu au ameajiriwa sehemu, anamuona kana kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ana laana, ni mtu ambaye amelaaniwa. Sikiliza, kuwa wewe unaishi na mfanyakazi ndani, kama mfanyakazi wako wa kazi anakulindia watoto, anakulindia familia, anakufanyia kazi za bustani, anakufanyia kazi mbalimbali, hana laana. Usitengeneze ufahamu au wewe usianze kujiona una laana. Kuna elimu leo, kuna mafundisho mbalimbali. Maana yake leo watu wamejikita kwenye mafundisho ya mizimu tu, mizimu ya bibi, mizimu ya shangazi, mizimu ya wajomba, mizimu ya babu, na umewatengenezea watu leo fahamu zao kujiona watu ni walaana, kwa sababu yeye ni mfanyakazi wa ndani, kwa sababu ni mfanyakazi wa bustani, kwa sababu ni mfanyakazi wa kuosha magari, kwa sababu anafanya kazi ndogo stendi, basi tayari mtu anaanza kumuona kana kwamba huyu amelaaniwa, mizimu ya bibi na mtesa. Sikiliza, ni masuala tu ya majira na nyakati. Kwa mfano wewe leo ungekuwa kwenye kipindi cha Yakobo. Yakobo alibarikiwa na baba yake, lakini Yakobo wakati anatoka anaenda kwa Laban hakuwa na chochote, na akaanza kufanya kazi ya uchungaji, na mpaka anaingia mkataba na mpaka anamtamani mtoto wa Laban. Katika kumtamani mtoto wa Laban, maana yake kwamba anadhulumiwa, inabidi aingie mkataba wa yeye kwamba sasa tufanye hivi, moja mbili tatu. Lakini Yakobo akiwa anafanya kazi alikuwa ni mwenye laana miaka 7 mpaka ikaisha, alikuwa amelaaniwa? Jibu hamna, alikuwa ni mbarikiwa. Baraka sio tena ya kawaida, ya kimungu. Yaani maana yake kwamba na Mungu, jicho la Mungu huku linamtazama, anaangaliwa nyenendo zake. Lakini leo kwa mfano Yakobo, sasa tuseme maisha ya Yakobo ndio akutane na wewe mtumishi wa Mungu, ghafla tu ukimuona unasema wewe una laana ya baba yako. Ni kweli Yakobo alikuwa na laana ya baba yake? Amebarikiwa, alikuwa na baraka. Hatutoke mahali hapo. Yusufu, ramani ya Yusufu ni mbarikiwa. Maana yake kwamba yeye mwenyewe Yusufu anaona ndugu zake wakimuinamia, lakini mambo aliyokuwa anayapitia alikuwa Yusufu ana laana, amelaaniwa. Unaweza kuwa unapita mahali, sio kila kitu mizimu ya baba. Kuna mtu mwingine yeye akili yake imejengeka mizimu tu, kila anayemuona anaona ni mizimu tu. Yaani mpaka mtumishi mwingine akiona tu mtu anaona tu ni mizimu tu. Sasa ukuta watu wanajengwa kwenye fahamu za mizimu tu, wanajengwa kwenye fahamu za mapepo tu. Sikiliza, kuwa chini haina maana kwamba wewe una laana. Unapokuwa umemwamini Yesu Kristo, baraka iko ndani yako ya kimungu. Kuna baraka ya wazazi wako, eza awe ni mlevi asiwe mlevi, baraka kama mzazi iko juu yako inakufuata. Neema ya kimungu iko juu yako. Neno la Mungu nasema kwamba neema na rehema zitakuwa kilemba kichwani kwa watu wako. Kwa neema na rehema unapomwamini Kristo Yesu inakuwa kilemba kwako. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna watu anaweza akawa anafanya kazi mahali mwingine, kupitia yeye ile familia inabarikiwa, kupitia kwa sababu umemwajiri mtu fulani, kupitia kumwajiri wewe unaanza kubarikiwa kupitia yule mtu. Ndio maana haipasi kumnyanyasa mtu, mheshimu. Ona kila mtu anafaa, kwa sababu wewe umemwajiri, acha kumdharau, mpe heshima tu yake. Pengine ni Mungu, baraka zako, mafanikio yako ya kupitia yeye, wewe ndio unakwenda juu. Yakobo akiwa mahali pale, kupitia Yakobo Labani akaanza kufanikiwa, mifugo ikaongezeka, anaanza kumnyanyasa, anafilisika, halafu Yakobo anafanikiwa. Kuna familia nyingi leo zimefanikiwa sana kupitia watendakazi wa kwenye ile familia. Kuna watu wengine walivyowafukuza wakafilisika.
Kwa jifunze uweze kuelewa. Kila mtu unayemuona sio kwamba amelaniwa, sio kwamba na mizimu ya baba yake. Yaani kuna watu wengine wameingia, wamejikuta wanaingia kwenye unabii wa kipepo, kwenye unabii wa kishetani. Yeye akiona tu anaona tu ni mzimu wa bibi, mzimu tu, mzimu tu, laana tu. Yeye haonagi baraka. Sio kuwa chini ndio una laana au una mzimu ya bibi. Barikiwe Mungu ameona kubariki amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Kwa majina naitwa Apostle Mwalimu Jeremia Joseph Mwanundushi, niko Arusha kwa Morombo. Karibu sana uweze kujifunza neno la Mungu la kweli. Mungu atakubariki. Amen.